Lakini wakati wananchi wanalalamika kwamba hawasomewi mapato na matumizi, na wenye viti wangu wa vijiji nao wananilalamikia kwamba tunaita mikutano wananchi hawaji. Sasa sijui hapa ikoje, lakini mimi sitaki kuwauliza kuhusiana na hilo. Niwaambie tu wenye viti, hawa hawaji kwenye mikutano kwa sababu mikutano yao ni mirefu mno. Kweli si kweli? Kweli. Wapigeni makofi wenye viti. Sasa mimi kwa sababu nimekuja, unajua kiongozi, yani kuna tofauti ya kiongozi na bosi. Bosi anaagiza tufanye hivi, fanya hivi. Kiongozi anaonyesha njia. Ndio maana nimewambia mimi napenda nidhamu ya nini? Ya muda. Mngekuwa mnakuja wananchi mnafanya mkutano nusu saa, dakika 20 mmemaliza mmeondoka, hawa wangekuja. Kwa hiyo jalini muda wa watu, tuwapigie makofi wenye viti. Lakini pia kuondoa hilo swala la muda kwamba wengine wamelalamika wananchi hawaji kwenye mikutano. Malalamiko mengine yanayokuja ni kwamba wenye viti hawaiti hiyo mikutano. Sasa wenye viti wangu, ni swala la katiba na sheria kufanya mikutano minne katika kijiji. Mingapi? Minne kwenye kila robo ya mwaka. Mwezi wa 3, namaanisha mwezi huu, wa 6, wa 9 na mwezi wa 12. Lazima mfanye hiyo mikutano minne. Na kwenye hiyo mikutano kuna ajenda za kudumu. Yaani hiyo ajenda lazima iwepo. Namba 1, kusomewa mapato na matumizi. Mapato na nini? Matumizi. Najua nyewe mnajitolea sana. Kuna madarasa mengine mmeinua maboma wenyewe, kweli si kweli? Kweli. Sasa lazima msomewe, la sivyo kuna viongozi ni wazuri, simaanishi wenye vitu wangu hapa. Kuna viongozi mnao wazuri, lakini kuna wengine ni mchwa, wanatafuna hizi pesa, sawa sawa? Na mnaposomewa mapato na matumizi, sio tu ya hela mlizochanga nyewe zinazotoka kwenye kijiji. Mfano, Mheshimiwa Rais hapa ameleta vitu vingi sana. Ili mjue miradi mlioletewa na pesa mlioletewa, ili muilinde, ni lazima mje kwenye kikao ili msomewe. Bwana, hapa Mheshimiwa Rais kaleta milioni 60 ya kujenga madarasa matatu shule ya sekondari. Kwa hiyo na nyie mkipita mnasema, mbona hii darasa sio la milioni 60 hili? Mnatusaidia kutupa taarifa. Lakini msipokuja mnakuwa hamfahamu. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hakikisha mnakuja ili ajenda ya kwanza mapato na matumizi. Ajenda ya pili ulinzi na usalama. Yaani hizo lazima ziwepo. Ajenda ya tatu mazingira. Oh, tumepita huko ni balaa. Milima imefyekwa. Wananchi wanalalamika, viongozi wanalalamika. Yaani sasa unashindwa kuelewa kiongozi ni nani, mwananchi ni nani. Kwa hizo ajenda tatu lazima ziwepo. Alafu na ajenda nyingine kama zitakuwepo zenye ulazima. Msipotezee watu muda, watakuja kwenye mikutano na watu. Na watakuja kwa wingi. Lakini pia itasaidia kuwa na uongozi ambao ni uongozi bora. Uongozi bora ni uongozi wenye uwazi. Mnawasomea watu mapato na matumizi, wanafuatilia, kama kuna swali linaulizwa, kama kuna jambo mnashiriki kwa pamoja, mnalijadili, mnapata majibu, mnatawanyika kwenda kufanya shughuli zenu za kila siku. Hapo vipi? Tuwapigie makofi wenye viti. Sasa kwa bahati nzuri au mbaya, imeandikwa kwenye